Tunavyopata na tunavyoweka uwazi mapato yetu, accountability ya kwanza. Accountability ya pili ni electoral process zote, qualitative na quantitative. Vibaka hatutawaruhusu tena kusimamia chaguzi za namna hii. Ni dhihaka, matusi na kashfa kwa mawakili. Leo tumekuja sisi mawakili tunaotarajiwa tuwasaidie wengine, leo tumekuja kusaidiwa hapa kwa sababu genge la watu wachache. Kwa hiyo tutaweka checking mechanism kwa kushirikiana na GC na wanachama wenzangu, tuweke mfumo bora na credible ambao watu wakora hawatapitisha mambo yao ambayo hayaendani na maadili ya kiuwakili. Jambo lingine kwenye accountability tutakaloliweka ni kuhakikisha tunakuwa na taasisi ambayo ni member centered. Yaani sio taasisi ambayo watu wanachanga michango, huyu anafanya nini na uelewi ni kitu gani kinaendelea. Kila siku mtu analia crisis, analia financial crisis, analia uwajibikaji mwingine. Kwa tunataka tuweke mfumo mzuri wa kiutendaji ulio wazi, wenye kuwajibika, ambao masuala yote yanayohusu fedha yatahakikishwa vipaumbele vinawekwa kulingana na strategic plan ya chama chetu. Chama chetu kina strategic plan na uzuri nimebahatika kuiona, ila wenzangu na wenzangu tukiingia itabidi tukae tujaribu kuipunguza na kuifanya iwe more reality, kwa sababu it is more ambitious, is too wide, na wakati fulani inashindwa kupata msukumo kwa sababu TLS inajidetach kutoka kwa members. Kwa hiyo inakuwa ni artificial relationship. Yaani kila member akiona TLS ni siku inapodai fedha zile za kulipia na nini, lakini pale member anapohitaji kupata ile feelingness ya fraternity kutoka TLS haipati, it become a very neutral molecule ambayo haifiti mahali popote. Kwa hiyo tunachojitahidi au nitakachokifanya na wenzangu baada ya kupita, tutairevise ile strategic plan ili reflect mahitaji halisi ya msingi kwanza ya chama chetu, chama cha